Katika video yetu ya leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kuhesabu urefu wa mzunguko wako wa hedhi. Tunafahamu kwamba wanawake wengi wanashindwa kuhesabu na wanashindwa kubainisha urefu wa mzunguko wao wa hedhi. Hali hii inawafanya kushindwa kufahamu siku yao ya hatari. Na katika kipindi chetu cha leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kuweza kuhesabu urefu huu wa mzunguko wako wa hedhi. Ili kuweza kuhesabu mzunguko wako wa hedhi au urefu wa mzunguko wako wa hedhi, inabidi uanze kuhesabu siku ile ya kwanza unapoingia hedhi kama moja. Ile siku unapoingia hedhi ndio namba moja. Hivyo basi endelea kuhesabu mpaka hedhi nyingine. Yaani ile siku unaoingia hedhi ndio moja, siku ya pili ya hedhi mbili, siku ya tatu ya hedhi tatu, na siku ya nne ya hedhi, mpaka unatoka hedhi unaendelea kuhesabu tena mpaka hedhi nyingine. Hizi siku unazipata hapa, idadi ya siku unazipata hapa katikati ndio urefu wa mzunguko wako wa hedhi. Kwa mfano, tangu umeingia hedhi hadi hedhi nyingine umepata siku 29. Huo ndio, hizo siku 29 ndio urefu wa mzunguko wako wa hedhi. Hivyo basi hakikisha unarudia process kuhesabu kwa miezi mitatu hadi minne ili kuhakikisha urefu wa mzunguko wako ni sahihi. Hivyo ndivyo jinsi ya kupata urefu wa mzunguko wako, na hivyo ndivyo jinsi ya kuhesabu urefu wa mzunguko wako na kubaini. Lakini ili kufahamu siku ya hatari, tumekuwekea video hapa chini ambapo utaweza kufundisha jinsi ya kufahamu siku yako ya hatari. Hakikisha umetazama video hiyo ili kujifunza zaidi, na kama mgeni katika channel yetu, hakikisha umegusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu zinazohusu afya ya mama mjamzito na maendeleo ya mtoto tumboni. Asante.